Kuna wakati usingeweza kuishi kama si baba yako na mama yako. Kuna wakati ulikuwa huwezi kabisa. Kila kitu ulikuwa unafanyiwa, kila kitu. Mama yako hujui tu, kuna wakati uliugua sana, mama yako anashinda, anaenda mwendo mrefu ili tu aokoe maisha yako, anasafiri kijijini, anatembea mwendo mrefu siku nzima ili tu uishi kijijini. Hakuwa na uwezo, analima barua ili wewe uishi, analima barua ili akufanye uishi. Leo unadhani kwamba umesoma shule, una masters, unaweza kuongea chochote kwa kuwa unajua kizungu. Sikiliza, amelaaniwa mtu anayemdharau baba yake au mama yake, na watu wote waseme amen. Yeah. Be careful. Na hasa siku za leo, kizazi cha leo kimelaaniwa sana, sababu kizazi cha leo kinashadadia, kinafurahia, kinashangilia. Mwache mwanao jielezee, be free, freedom of speech. Ni uchawi wa wazungu. Freedom of speech. Yaani mtoto anaongea bila adabu. Ni kizazi hiki watoto wanakemea wazazi. Yeah, wanakemea. Sema shut up. Shut up mom. Mom, this is nonsense. Shut up. Mtoto ambaye mwenyewe umempeleka shule ya kizungu, kosa ulifanya ni kumpeleka, kosa ulifanya ni kukataa asome shule za kata. Yeah. Ndio kosa ulifanya hilo. Ungemwacha asome za kata, asingekuwa anasumbua leo. Ungemwacha tu. Umepambana asome za kizungu, imekuwa laana. Yeah. Sababu amekutana na wazungu wasio na malezi, shule za kizungu. Kwa sababu akiwa shuleni anaanza mazoezi ya kutukana mamlaka. Mwalimu shuleni anatukanwa, mwalimu shuleni anatukanwa. Sasa akiwa nyumbani, wewe ndio mwalimu. Mambo yale, mom, shut up. It's nonsense. Mambo gani haya? Upuuzi. Huo ni upuuzi, upuuzi. Nuhu ni kweli amekosea, lakini lazima ukumbuke leo usingekuwepo. Lazima ukumbuke. Lazima ukumbuke leo, lazima ukumbuke leo usingekuwepo. Usingekuwepo sababu vijana wenzako ambao umesoma nao shule walimezwa na gharika. Wewe upo kwa sababu Nuhu alipata neema machoni pa Bwana. Yeah. Nuhu alipoelevuka. Ndugu zangu, kuna mambo tunayo baba zetu tukiwa si chochote walipambana mno. Kuna wengine soma yako ni mama yako ana madeni mpaka leo, mpaka leo kila sako alikopa. Yeah. Mama yako amepambana mama ili usome, amepambana. Alafu leo kwa sababu tu umepata ka boyfriend kwenye akili za kichawi, unaona mama hana maana leo mnafanya collab wewe na boyfriend kumshambulia mama yako. Sema mshindilie, mimi nitamalizia. Shindilia. Mambo nimeyaona. Mtoto anatukana mama wa binti ambaye yeye ndio boyfriend. Sema hebu nifuatie, hey, piga na hiki, piga na hapa, piga na hapa. It is a curse. It's a curse. Ndio maana dunia, anasema Isaya, dunia imepigwa na laana. Kama ilivyo hali ya watu wa kanisani, ndivyo ilivyo hali ya watu wa duniani. Kama ilivyo hali ya watu wanaouza, ndivyo ilivyo hali ya watu wanaouziwa. Sababu dunia imepigwa na laana kwa sababu wameziasi sheria. Sheria is a curse. Sasa kwa nini laana kwa Kanaani? Kwa sababu Mungu alishambariki Hamu, na huwezi kumlaani aliyebarikiwa. Kuna mambo unafanya baba ameshakubariki, kwa hawezi kulaani, ila ukifanya laana itaanzia kwa wanao. Nakwambia ukweli. Yes. Huyu kijana Kanaani hajakosea. Aliyekosea ni nani? Ni baba yake, ila laana inaipiga nyumba ya mwovu. Mithali 3:33. Laana ya Bwana iko juu ya nyumba ya mwovu.
Sio juu ya muovu, iko juu ya nyumba ya muovu. Ni juu ya nyumba. Na hiyo ndio hatari kubwa. Sababu Kanani wala hajui kinachoendelea, anashangaa tu. Anakuwa houseboy. Laana ya Kanani ni kuwa mtumwa. Kuna familia hazijawahi kutoa mtu yeyote zaidi ya house girl. Na kuna baadhi ya maeneo nasikia ndiko ambako house girl wengi wanatokea. Nasikia baba alikuwa anafanya kazi ya house shamba boy. Kaka pia shamba boy. Wewe umezaliwa wa kike house girl, watumwa. Maisha ya kutumikishwa, kuonewa. Maisha hii ni laana ya mtu kuonewa, kunyang'anywa vitu. Unapambana unapata, vinaondoka. Unapambana vinaondoka. Unapambana unaanza duka, unapambana unajenga, baadaye unajenga kwa shida, baadaye tangazo umejenga ndani ya hifadhi ya barabara. Usione watu mambo yanawapata. Wakati unajenga wanakucheki tu. Wanakucheki tu. Wanasubiri ujenge, umalize, upige lipu, ufanye skimming. Ukihamia tu mwaka wa pili unaambia tangazo, bomoeni wenyewe ama sivyo serikali itawasaidia. Sema tukubali, wanatuonea. Wanaanza. Wakianza tu ya kwako, stop order. And wakianza kwanza yako kwanza ibomo yako. Wakibomoa ya kwako, mahakama inatoa zuio. Anasema jambo hili kwanza hii litulie kwanza, ili ile yako tayari ishabomolewa. Sema jamani, ilikuwaje yani? Haiwezekani jamani. Unapambana tena, unajikusanya tena, unaanza biashara kule mjini. Unaanza biashara. Alafu unaweka inakuwa kidogo. Baadaye siku moja wanakuja askari wa jiji, wanapiga wote. Alafu wanachukua bidhaa zenu. Yaani waliambiwa wawahamishe, wawaondoe, ila wao hawaondoi. Viboko viboko. Wanachukua mali zote. Ni laana ya kupata kitu ukanyang'anywa ili turudi kwenye hali ya chini ambayo ndio umetamkiwa. Kuna matukio uwapata watu unashangaa kwa nini huyu tu alibomolewa nyumba, akaanza genge, akaanza kupika chakula, wakaja askari wa jiji wakachukua wali maharage wakaenda kuyala. Nini? Nini? Mbona anaonewa hivi? Laana. Ni laana. Ila ni mambo ya kufanya yeye. Ni laana. Na alaaniwe Kanani na awe mtumwa kabisa. Anasema and a servant of servants. Yaani kwenye Kiingereza anasema hivi, atakuwa ni mtumwa wa watumwa. Yaani hivi, he'll be a, yani ni sawa na hivi, atakuwa ni yeye ni mfanyakazi wa mtu ambaye ni mtumwa. Yaani yeye ni house girl wa house girl. Yaani huyo house girl pia ana house girl wake. Sasa yeye ndio house girl. Oh. Anasema a servant of servants he will be. Kuna maisha ya kutumikishwa, yani unatumikisha, yani wewe hujawahi kuwa boss, yani uko wewe unaga utoi boss, unatoa tu ma messenger. Na hata wa Ulaya pia asikwambie kule Ulaya pia ni mtumwa, ni house girl, ni house boy, na house boy mbali wa Ulaya anaosha wazee, analea wazee, wazee wanajisaidia, wamezeka, yeye ndio anawaosha, anawasafisha. Ni rahisi kusafisha watoto wazee, wazee ya kizungu. Nasema blaza yuko Ulaya, yuko Ulaya. Wewe ni house girl Manzese au Tabata, blaza wako ni house girl Washington. House girl ndio maana hawezi kusaidia ukoo, ni house boy, house boy, house boy. Anaosha, anafua nguo. Messenger. He's a servant of servants. It's a curse. Hata uende Ulaya haivunjiki. Na alaaniwe Kanani. Laana ya kwanza baada ya Mungu Kuifuta dunia na kuanza upya ilitokana na mahusiano mabaya kati ya mtoto na baba yake. Laana ya kwanza ilianzia hapo. Sasa nikuonyeshe Kanani ni nani? Nikuonyeshe Kanani amelaaniwa, lakini sio yeye aliyefanya. Tunapoongelea laana za ukoo, usiwaze jambo umefanya. Kama umefanya, umeongezea tu ili package iwe kubwa zaidi. Nataka nikusomee Kanani alafu niishie hapo ili Jumatano tena niendelee. Kitabu cha Kutoka. Miaka mingi baadaye Mungu, Mwanzo kwanza, Mwanzo 10:15 hadi 19. Kitabu cha Mwanzo sura ya 10 mstari wa 15 hadi wa 19. Tumuone huyu Kanani. Amelaaniwa yeye. Nisema hivi, unapolaaniwa wewe usiwaze tu wewe, waza wewe na uzao wako. Wote aliowazaa Kanani, nitakusomea hatima yao unaifahamu. Kuna watu hata wasaidie vipi, msaada mkubwa anahitaji ni laana ivunjwe, sio mtaji. Hawezi kuinuka, hawezi kuinuka. Dada mmoja kanisani hapa alinijia siku moja akasema, "Pastor, nisaidie 30,000 nianze biashara, nitainuka." Nilipomwangalia akasema 30,000, sema ndio nitainuka. Nikamwambia niambie utafanya. Sema pastor, nitaanza biashara ya mandazi na kuanzia hapo nitainuka. Umejua? Sema ni umejuaje? Kuna watu nimeona wameanza na 30,000. Sikiliza, kuna mtu ataanza na 30,000 alafu itakuwa biashara kubwa. Ana baraka ya Bwana. Yes. Usiige watu wanavyoanza. Kuna mtu ataanza na laki ataishia madeni sababu amelaaniwa. Yeah. Eti pastor, nafahamu binti fulani hivi alianza tu duka fulani na 30,000 akafanikiwa. Pastor, mimi pia nikianza. Sikiliza, hatufanani. Kuna watu familia zao zina baraka, kuna watu familia zao zina laana. Kuna mtu ana baraka na kuombea pia, kuanzia kwako uwe na baraka, uzao wako uwe na baraka. Nilipompatia hata mwezi hakuisha, hana kitu, hana kitu. Kwa sababu 30,000 haitoshi kukuinua, labda uwe na baraka. Kichache chenye baraka kinafanya makubwa. Samaki watano, mikate miwili, kwa baraka ya Yesu Kristo walikula watu 5,000, kikabaki kidogo. Kina baraka. Kikubwa hakina baraka, kinapotea. Kidogo chenye baraka kimeanza, kina baraka, kina baraka, kitafanikiwa. Sio vingi vinafanya mtu afanikiwe, ni baraka ya Bwana hutajirisha, ni baraka ya Bwana inafanikisha. Baraka. Anasema Yakobo, nilivuka mto huu nikiwa na fimbo tu, fimbo tu, hana mtaji, fimbo tu, ila ana fimbo na baraka ya Isaka. Amemheshimu baba yake. Maandiko yanasema Isaka akamwita Yakobo akasema, sitaki uwe hapa, ondoka. Akaondoka. Sema akamtii baba yake na akabarikiwa. Sema Mungu akubariki. Na akasema Mungu akubariki, akupatie mbaraka wa Ibrahimu baba yangu. Alimbariki mara mbili. Isaka alimbariki Yakobo mara mbili. Baraka ya kwanza alimwambia, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba ambalo Bwana amelibariki. Bwana na akupe ya umande wa mbingu na ya unono wa nchi, na Bwana akupatie wingi wa nafaka na mvinyo. Na akasema yeyote ambaye atakubariki abarikiwe, na yeyote ambaye atakulaani alaaniwe. Nasema uwe bwana wa ndugu zako. Ni baraka ya mtu awe bwana, ni laana ya mtu awe mtumwa.
Anaishia sio kwa sababu amesoma, no, anaishia kuwa mkubwa sio kwa sababu amesoma, ni kwa sababu ana baraka ya Bwana. Haleluya, amebarikiwa. Sio elimu, anaishia kuwa mtumwa sio kwamba hajasoma. Kuna watu wamesoma ni watumwa, ni watumwa. Kuna watu wamesoma, kazi anayofanya inabidi afanye mtu ala saba. Yes. Yes. Laana.